Sasa ninachotakiwa kukitafuta ni ule utoshelevu, kile ambacho nilikisikia nikapata utoshelevu nilipompa Yesu maisha, mpaka nikaona kwamba mimi namtaka Yesu. Sasa hicho ndio natakiwa nikirudishe. Sizungumzii kwamba alisema nini na wewe kwamba atakupa gari, achana na hivyo vitu. Sizungumzii kwamba alisema na wewe nini. Ni nini ambacho ulikipokea ama ulikisikia mpaka ukaona kwamba no, kila kitu nimeacha. Maanake kila mmoja aliyeokolewa alikutwa kwenye ya kwake, mpaka ukaona kwamba yale ambayo yalikuweko ya kwangu hayafai tena na mimi siyataki tena. Hapo ndo natakiwa nirudi niyatafute, ili sasa nimwambie Bwana naanza sasa na wewe hapa. Hapo, ili amani, imani nilishakorofishana naye, tuliachanaga siku nyingi njiani, na sasa narudi hapo ili imani arudi na kuendelea na kazi yake ndani yangu. Utaona tofauti juu kwenye maisha yako. Kama utasimama hivyo, utaiona tofauti ndani ya maisha yako. Kwa hiyo ndio hiyo tunaona kwamba ni kile ambacho nilichokisikia hata ndio leo niko ndani ya wokovu. Kwa hiyo natakiwa niingize hilo ama hicho nilichokisikia kwenye matendo. Kwa matendo gani? Kwa kuyaishi sasa. Kuishi katika lile nililosikia, nikijua kwamba mimi ni Yesu, mimi namtaka Yesu. Sio kwamba usifanye kazi, sio kwamba nini, lakini kwa mambo ya anasa, yale ambayo yananitoa nje ya kanuni yake Mungu, yayo sasa yanakuwa yamepoteza nafasi katika maisha yangu. Na kwa sababu hiyo ninapoyaishi hayo, ninayaishi hayo ili sasa niweze, ama imani hiyo sasa iingie kazini kwenye maisha yangu na kuanza kuniendesha wokovuni hata iweze kunifikisha mwisho wa safari yangu, kwamba sio mimi nitaenda. Ndio nasema kwamba ee Bwana uniinue kwa imani, nipandishe, nipande milima yote, ee Bwana unipandishe. Kwa hiyo imani hiyo ndio itakayonipandisha mimi. Kukiwa na milima nitaamini, na imani itaniweka nguvu miguu, nitapanda. Kwa hiyo yale magumu ambayo yatakuwa yanaonekana mbele yangu hayatapata nafasi na upenyo wa kule nyuma ilivyokuwa nikighadhabika na kuanza kupiga kelele na kuanza nini. Utajikuta tu kwamba your heart imerest at peace. Yaani iko tu imepumzika kwenye amani fulani ambayo haihesabu pesa, haihesabu vitu, haihesabu watu, bali inahesabu ufalme. Kwamba imani hiyo imejengwa inahesabu ufalme. Kuna vitu kweli mimi nasema ukitembea katika hivi, utaona, mimi kwangu imefanya kazi. Na ndio maana Bwana anatufundisha imefanya. Bwana ananifundisha imefanya. Unafika mahali, kwa mfano naweza hata kama ni watu mnawafanya kazi na nini, unakuta saa nyingine amekorofisha hivi, unaenda unamgombeza. Nakumbuka siku nimepiga, ni kweli amefanya makosa. Nikasema hii mambo ya kazi lazima nimkemee. Nikakemea, nikamkemea, nikamwambia umegundua makosa yako? Sasa nimegundua. Ila nataka kumwambia nini, nikamwambia usimwache hivi. Toa neno la faraja. Unaona sasa? Kazi nimemaliza, naambiwa toa neno la faraja. Hilo litabaki ndani ya moyo wake. Toa neno la faraja. Nikarudi, nikasema naye tofauti sasa, nikasema naye vizuri. Kwa hiyo kwenye kazi nimesema na moyo wake nikauweka vizuri. Utajikuta kwamba kila unachofanya ni kwa faida ya ufalme. Kwa nini niliambiwa toa neno la faraja? Ni kwa faida ya ufalme. Yamkini ile hali nilikuwa naondoka nao pale tayari ulikuwa mlango wa adui kupenya. Sasa kwa faida ya ufalme ili mimi niingie, nikaambiwa funga huo mlango, na nikaufunga kwa faida ya ufalme. Sasa una mara ngapi unafikiri kwamba unaenda tu, unaenda tu, unaenda tu, unaenda. Kwa faida ya ufalme, imani ndivyo inavyofanya kazi. Kwamba hiyo kazi yake ni kukupandisha wewe kwenye ile milima ambayo wewe huwezi kupanda, na kwa jinsi hiyo itakupeleka mpaka itakufikisha. Na ndio maana Biblia inasema atakayevumilia hadi mwisho. Tunavumilia nini? Tunavumilia hizo hali sasa, kwamba utakayevumilia, kwamba hata kama hali ni ngumu namna gani, lakini utapanda, utavuka mpaka utaiangalia ile hali, utaikuta umeiacha nyuma, utakutana na nyingine, utapanda, utavuka mpaka utaangalia ile hali utaona umeiacha nyuma, utakutana na nyingine, utapanda. Ndio mwendo wa wokovu huo. Sasa unatembezwa na ile imani. Imani sasa inakupa kupanda ile milima ambayo usingeweza kuipanda peke yako, kwa sababu kila ulipotaka kupanda ulikuwa unaporomoka. Utatuandalia wimbo. Nataka tuingie kwenye maombi.
Kwa maana tunataka tuombe kwa kifupi tu, naona hatuwezi kumaliza, kwa hiyo tutaomba. Tunataka imani iweze kuingia kazini katika maisha yetu. Matendo ya imani yananirudisha, kawaida yananirudisha dhambi nyuma. Kwa hiyo mimi nitakapoanza kutembelea imani, kama nilivyosema, naenda nikitazama, naona nimeiacha nyuma, naenda naangalia, naona nimeiacha nyuma, naenda naangalia, naona nimeacha hii nyingine nyuma, naenda. Kwa nini? Kwa sababu imani inayonipandisha inarudisha nyuma dhambi. Dhambi haiwezi kukaa mbele yangu, inarudisha wapi? Nyuma. Ndio maana Biblia inasema, nisome ile andiko la mwisho wakati tunajiandaa, Timotheo wa kwanza, fungua hilo, ni muhimu sana ile andiko. Timotheo wa kwanza sura ya 5, anasema mstari wa 24, dhambi za watu wengine zi dhahiri, zatangulia mbele hukumuni. Ni hayo maisha sasa. Sio kwamba ni mtu amekusanya dhambi nyingi ndani yake. Ni jinsi ya mwendo wako wa maisha ya kila siku, ambaye ni katika hali ya kawaida kama tunavyojifunza. Dhambi za watu wengine zi dhahiri, zatangulia kwenda hukumuni. Wengine dhambi zao zawafuata, wengine dhambi zao zinafanya nini? Zinawafuata. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba matendo ya imani ndiyo hurudisha matendo ya uovu, yani dhambi, nyuma, ili isinitangulie hukumuni. Na matendo ya imani huzuia dhambi isinifuatilie mimi. Ndipo basi mtu ataweza kuanza kuona namna gani maisha yake yataanza kuonekana yakiwa ndani ya utukufu. Kwa sababu ya nini? Yale matendo ya imani yanayotokana na kile ambacho nimeamini, nikasimama kwayo, nikairuhusu, nikafungua ile mikono ya imani ambayo nilikuwa nimeifunga pia kwa kutokana na kutokuamini, kutokana na aina fulani ya maisha, nikaifungulia imani ikaanza kufanya kazi. Kwa hiyo zile dhambi zilizokuwa zinanitangulia hukumuni, ambazo zilikuwa zimekaa nje nje kwenye maisha yangu, ukipiga tu kona ya kwanza tayari ishanikamata, zinarudishwa nyuma. Alafu na zile zilizokuwa nyuma yangu zinazuiliwa zisinifuate. Kwa hiyo zinapigwa stop. Zikipigwa stop, imani anabaki pale nyuma, anakubeba, anakupandisha, anakupandisha, anakupandisha. Utaona ni mlima, lakini hautaona ugumu wake, kwa sababu imani akianza kukupandisha, utaona kuna mifereji inafunguliwa kwa ajili yako, ambayo hiyo ndio inayohangaisha watu mpaka wanabeba roho ya kusitasita, hata tunafika mahali matendo ya imani yanauawa. Kwa hiyo matendo ya imani yakiuawa, hata mifereji ambayo Bwana anaifungulia kwa ajili ya kukutia nguvu ili uweze kupanda inakuwa haifunguki kwa sababu ya hiyo. Na tusimame, kwa sababu hatujamaliza, tutaomba. Niko mbele zako leo, ni siku mpya kwangu, maana unakwenda kuanza nami katika kuupanda mlima ule ambao niliukimbia nikakaa mbali nao. Asante kwa imani unayoipanda ndani yangu leo, ambayo kwa imani hiyo itanipandisha milima yote, itanibeba palipo pagumu, itanipandisha. Siku ya leo najiweka wakfu mikononi mwako. Ninachokusihi Bwana, lile neno ambalo Bwana ulilileta kwangu siku ya kwanza hata nikakujua, likabeba imani ndani ya maisha yangu, nikakukabidhi maisha yangu. Ninakuomba Bwana, ni kweli nililiacha, lakini naomba leo likarejee ndani ya moyo wangu, ili nikaumbe upendo mpya kati yangu mimi na wewe, wa kukutafakari wewe na kukuishi wewe katika wokovu ambao Bwana umenipa. Asante Bwana Yesu, ni kwa utukufu wako Bwana najiweka wakfu mikononi mwako. Amen. Mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Asante Yesu, nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya kazi yako ambayo Bwana umefanya. Ulitukusudia kutupandisha katika hatua hii. Nasi Baba tunasema asante kwa kuwa kila itwapo leo unatupeleka katika hatua mpya, na leo tena umetupeleka katika hatua nyingine. Neema yako imetosha kwetu, na wacha utukufu wako uendelee kukaa pamoja nasi. Asante kwa kuwa tuliokuwa wadhaifu, Bwana umetutia nguvu mpya. Tuliokuwa hatuwezi, Bwana umetuinua tena.
Umetupandisha hata tuweze kutembea na kuendelea na safari. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Haya ndiyo maisha ya wokovu ambaye Bwana umekusudia siku ya leo tupandishe hata kutufikisha. Katika jina lako Kristo Yesu, nakabidhi kila nafsi mikononi mwako ambaye Bwana umeweza kutufikisha katika hatua hii, ili tena ukatutoe tena katika utukufu huo, ukitupandisha tena katika utukufu mwingine. Na ni katika jina lako Kristo Yesu twajiweka wakfu mikononi mwako na nafsi zetu tukiziacha chini ya ulinzi wako mtakatifu. Bwana ukatulinde, tukisimama kinyume na mashambulizi yote na roho zote za visasi na kila mashambulio ambayo adui amekusudia kutushambulia nayo, kama kulipiza kisasi ama kutufuatilia. Bwana Yesu, tunajiweka wakfu tukijichovya ndani ya damu yako takatifu pamoja na familia zetu, tukiomba neema yako iambatane pamoja nasi sasa na hata milele. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Mungu awabariki.